Naam, ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Ankisi Kandeke, namuona Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papiro Jab Afrika Kusini, Elisha Nairobi, Emmanuel Mangombe, Hasani Ramadhani, Asokolo Ayeba, King Sele, Ejide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, Dedone Buto toka Joseph from Australia, Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Irene from German na wote ambao wanasikiza Baraka1 TV na tusikilize wananchi wana mitazamo gani.
Jambo jambo mtajapo, habari ya mchana wa leo. Tunamsalimia na tunasalimia bajournaliste bote ba Baraka TV. Pole sana kwa kazi mnayoyafanya, pongezi sana. Neno nataka kusegemezea mchana wa leo, mzee Rajabu, hivi tuko hii jambo inaanza kupitia gundi ya bazee ya kizalendo. Ni neno moja yenye inatufadhaisha sana, na tunaona uzembe mkubwa unatokana na serikali yetu. Ile neno tutaisema bila kuishakia. Uzembe mkubwa unatokana na serikali yetu. Sijue mserikali yetu ni rais mwenyewe au ni viongozi vya FARDC ndio binakuwa na ile ushauri juu ya wivu na bazalendo. Juu ni vigumu utoke mahali uende ukaoe mwanamke, ule mwanamke aje kwako anje kujishughulikia kula kwake, kulala kwake, ajishughulikie kujuzia kiungu kya kupikia, kukupigia ugari, akushughulikie kukuzia mboka na unga. Ndio mfano mi naona kuhusu uzembe wa serikali yetu. Juu ile ni uzembe, tutaushuhudia ni uzembe. Juu maana ile mfano ni kusema nini? Ile magundi yote ya kizalendo ilikuwa porini, na wakati ilikuwa porini balikuwa banakula miogo yao na banakaa, ingao Hippolyte Kanambe ndio mwenye alikuwa anaenda kubazuru, haenda kubazuru, batachimbula mioko shambani banakula sombe banakula. Lakini weye msimamizi wa nchi ndio bwana ule mfano tunasema bwana kuoa, unaenda unabafuatilia mahali banapojikuta, unabambia mtoke mjini, banakuya mjini, usibashughulikie tena kula kwao. Huyo na mwanajeshi na sila, yeye na sila. Wakati wa mapambano wote wanapambana, wakati banapambana ingawa wanarudisha adui nyuma, ni wote ndio wanamrudisha adui nyuma. Kuna wenye kupokea hela na wenye hawapokee. Kisha ukakuta zaidi, utakuta mgundi ya wanajeshi kuna maalama ya wivu yenye banaleta hata ushauri kubakuwa banajeshi kwa huyu na kuleta kwa huyu na banabachonganisha. Ndio ile kasoro inakutanika ndani ya kizalendo. Lakini mzee Rajabu, ile ni uzembe wa serikali, ni uzembe wa serikali yetu na viongozi kwa njia mkuu wa nchi. Na ile neno mko naiona pale ina ajali sasa ya kuingiza adui mumuji wa Uvira na mahali pengine sawa Mamwenga wapi mahali penye adui balikuwa bado hawajafika, ni hasara kubwa ile iko pale. Na pale tunasema uzembe, ingari vile maji ingari magoti, lakini basimamizi ya serikali babaite ile neno haita ongozwa kule na ikashauriwa kutabakia manongo juu kila gundi yenye Inapotesha wapiganaji babo, kila mmoja vile iko pale atabakia na nungo muroho. Ile ni neno kubwa yenye kwa usalama kurudia kule, inabidi viongozi vyote vya kizalendo viitwe Kinshasa na biende vikapate shauri na mkuu mwenyewe wa nchi. Pasipo ile madhara itakuwa makuu kule, na ingari mwanzo wakati viongozi venye vya kizalendo vinashindwa kujishauria juu ya ile jambo. Sasa mnatumainia banafikia kwa kurushiana risasi, mnatumainia kutakuwa ushauri wenye batajishauria tena. Pole sana mzee Rajabu.
Ndugu Rajabu, jambo. Habari zako, pia habari za kazi. Ndugu yangu, nashukuru sana na nazidi kufuata kila wakati katika kipindi chako, vimari vipindi vyote ya asubuhi kufika jioni. Sasa kwa hii kipindi nafuata cha Amka na Baraka1 TV, nasikia habari hizo, taarifa mbalimbali ambazo ulitupatia, vichwa vya maneno na kuhusu fujo iliyopitika kwa ndugu zetu huko. Basi ila nilipenda nishaurie kitu kimoja kwa ndugu yetu yule ambaye ulimpitisha. Ndio yule ndugu alisema vizuri sana na nampongeza mambo aliyosema. Ila kwa kitu kimoja nitaka kusema kidogo kwenye alipita, aliterezeka kwa kusema. Ile ya kusema leo kila mtu anakuwa akitokea huku, mimi niko general, kwenye ulifanya hivi nakuwa general, ba general tunawajua. Na akaanza kutayataya watu, kutayataya makanaki wa nani, na adresse kwako makanaki nini. Ndio ile maneno tu alisema, kuko ingine haikwenda vizuri, kuwa ajue kama ni kipindi cha fujo na kipindi cha vita na ni kipindi tu anatafuta maaskari na mpaka vile recruitment haishi. Sio nilikuwa vibaya kwa fizi kufanya recruitment ya mare na watu mbalimbali. Na basoda mpaka vitu ngali tunatafuta majeshi ya wazalendo kutusaidia. Malgré sisi tuko mbali ku Zambia huko ndio. Lakini wengine wako mkujitoa. Kuko mwenzangu mmoja alitoka, anatoka hapa anaenda mpaka Muliro kusema Muliro hivi mimi naendelea, naenda nichukue na nini army kutoka huku kwetu. Sasa ile ya kusema kwanza kutaya nyinyi msiwe mnajitia kwa nyinyi mko maskari ambao mnajulikana wa generali wa nani, ile ni kitu cha kuikala kwanza kimya, asiseme vile ili kudekurager na kudemoraliser watu. Yeye angeleta ile mashauri yenyewe kwa anasema waache kupigana kwanza, watumike kazi, wafanye vile. Ile inakia kujulikana baadaye, kipindi kazi inaisha ndio anaanza fasa triage. Unasikia? Hapana ile ya kusema wengine hawajulikani kwanza, inakuwa mbaya, hata atafika leo kikosi kake inakuwa general. Wale ndio wanatusaidia kazi. Tusiwa neglige kwanza. Kama ni kuhusu hiyo makamba, baikalie fasi moja hiyo makamba iishe. Na ikiwa iko na hiyo makamba iko inawasaidia kupata chakula, ni vizuri sana. Sasa wasipitishe, mnawakadiri, serikali iko inabaikalisha fasi moja na wakadirishia cha kufanya, wasizidi kunyanyasa watu. Unaona? Sasa msitaki kwanza kuwadharau, kuwaponda sana, itatuma nao wanaregea. Tuko natafuta effectif ya maskari, kisha izidi tena kwanza kupunguka na vingine baanze kujitoa, hata na kujitupa tena ngambo ingine yenyewe haistahili tena. Kumbe mashauri yangu ni ile Bwana Rajabu kutumikisha busara kwa mambo mengine.
Jambo jambo Wakongomani wote, wote nawapa salamu na Baraka1 TV, jambo sana. Kwa fupi fupi. Mimi nashangaa sana Wakongomani kama wakina Kiwewe na hawa wenye kuwa kumotorola. Mimi nawashangaa sana. Mko Wakongomani. Kwanza Kiwewe, uko Mkongomani, kila kitu chote Tshisekedi amekupatia, amekutosha huku, amekuweka madarakani yote mpaka madaraka ya mwisho, mpaka cheo cha mwisho. Amekutosha huku kote, vyeo vyote, vyeo vyote, iko na kupandisha vyeo mpaka cheo cha mwisho. Wewe unadhani sasa Kanambe yeye alikuwa atakupatia cheo gani? Vyeo vyote umevipata, kila kitu umekipata, wewe ndio amekomanda jeshi ya mwisho, cheo cha mwisho. Sasa Kanambe alikuwa atakupatia cheo gani? Na hapa wenye kuwa kumotorola, Mnaibia wale siri. Nyie wote mko umoja na kina Kiwewe. Muko na kula ruhusa, batabauaka wale watu. Iko na batumikisha kisha wakimaliza kuwatumikisha batabaua. Sie tuko mwinchi tulishaviona hivyo vyote.
Na huku inchi kwenye tulisha, huku inchi kwenye tulikuwaka balifanyaka hivyo biko na balipiganaka vita, kisha kupigana vita bameweka rais kukiti, kisha rais kukiti, kabila moja ilipiganaka. Tena twende wapi? Twende ni hapa karibu hapa Uganda hapa. Baliletaka Museveni kukiti Bagande, kabila ya Baganda, kisha kumleta kukiti, na hiyo vita alifanyiziaka kwabo. Umu ufasi ya Baganda hajaifanyia huku ufasi ya Banyankole. Kule ufasi ya Banyankole kwenye anajiita ni Munyankole, bali mfukuzaka kule, akakuya fasi ya Baganda. Ku Baganda bakaingia ba mingi musoda yake. Baganda ndio balikuwa kama mingi, tena ndio balipiganaka vita ndio kumleta kukiti. Kisha kumleta kukiti akababadilikia. Alibabadilikia yani ile mbaya sana. Sasa balikuwa wanaanza kumdai, tulikuletaka kukiti, tulikufanyiaka hivi. Alibambiaka kitu kimoja, mulinifichaka vile mulinifichaka, mnaweza hata kuficha adui mwingine. Tuko pamoja. Akabambia hapo ni condom. Condom ukishamaliza kuitumikisha unaitosha unaitupa. Hapo ni ngazi. Ukishamaliza hapo ni lada, sijui lada, tuseme hii ni lada. Ukishapanda kwa hiyo lada, ukifika juu bali mpandishaka huko yulu. Sasa ukufika huko alishabatupa. Babo ndo balimpandishaka yulu kule. Anawatumikishaka, anapanda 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 anapanda, kisha akifika kule yulu anabatupa chini. Bengine bakomanda bote bote Baganda, hamuna hata komanda generali Muganda, bengine bote balishapumuzika. Alishabapumuzisha bengine alishabatosha mujeshi. Hauone bakomanda bote zaidi ni Batusi ba huku Uganda, hamubaonake kule Kongo, hamubaonake. Baganda bachache vyeo bana bakomalisha pole penye biko mule, bana bakomalisha vyeo pole pole, bana wapatia vyeo pole pole, kupita miaka kama 10 banampatia cheo, kupita sijui miaka ngapi tena, abo bana bakomalishaka mbio, bana wapatiaka vyeo mbio mbio. Watoto hao wanasomaka kutoka kule ma university kukuja amesoma ameingia jeshi, huyo wamemvalisha generali. Kapiteni generali. Hapo kila mwaka moja mbili wanamuongeza cheo, kila mwaka moja mbili wanamuongeza. Lakini nye babantu hawabaongeze vyeo, mnaikala pale mnazaikia pale.
Lakini mimi nashangaa na Wakongomani.
Kila siku Baraka1 TV anawambiaka Bwana Rajabu, mtauawa, mtauawa, hakuna kitu kule, hakuna, lakini hamusikii. Franga tu ndio inabaua, franga, franga. Na nchi yenu iko na franga, iko na kila kitu, na mkimaliza kukomboa nchi yenu mutapata franga, kila kitu muko nacho. Lakini Kanambe angali anabadanganya wale wakiwe kiwe lanka zote wamezipata. Wewe ndio mkubwa wa majeshi, amekomanda lanka ya mwisho, cheo cha mwisho, ndio unaongoza majeshi, security yote ya Kongo iko chini yako. Lakini unaweza kufanya mambo yenye hajulikane, bana kudanganya, bana kufanya hivi, lakini mwisho wake bana kupatia sumu. Ndio maana mnaona Tshisekedi alileta, mnasemaka venema yake analetaka watu wa nje bakule Bulaya ndio biko, alishabaona bakongomani, alishabasoma, bakikupatia nafasi unaweza kufanya vingine, bakifanya huyu ni mtoto wa kwetu, huyu ni wa kwetu, hata akeiba mnaanza kumtetea, huyu ni mtoto wa kwetu, banamfungia bure, sijui banamfanya nini. Mumwache wamfunge, amefanya kosa, hata ni kabila yako, mwache wamfunge.
Na jambo la pili hivi vya wazalendo kupigana, bazalendo hii kupigana inatokana na nyie mnabaachaka fasi moya. Bale bazalendo bakiwa ba huku Uvira mnabaacha kule Uvira, ni mtoto wa Uvira mnamwacha kule komande, kila kitu akifanya sasa kitu huyu ni mtoto wa huku. Bale ba komande banatakiwa kushanje, mnawabadilisha transfer, wa huku Uvira mnamweka Goma, wa huku Goma mnamleta huku, wa huku mnamtia huku, komanda wa huku mnamtia kule, aenda komande pa kule. Lakini sio kwa Uvira mnamwacha Uvira, wa kule Nord Kivu mnamwacha kule, sijui Goma, sijui wa huko mnamwacha huko huko tu. No, wanawabadilishaga, wanawabadilishaga, sio kuacha sehemu moja. Atakaa pale sasa akifanya madhambi, ewe mtoto wetu wanamuonea, mtoto wetu wanamuonea huku, akafanya tu wamepiga mtoto wa kwetu na sisi tukapiga ule. Hakuna hiyo. Bajeshi wanafanyaka transfer. Hata wazalendo mnaweza kamata wazalendo 100 mnawachukua kule Nord Kivu, Nord Kivu nao wanakamata 100 wanawaleta huku Sud Kivu.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kupitia Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 12 asubuhi kwenye Amka na Baraka1 TV.